Jambo msikilizaji, na karibu kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Siku ya leo ningependa tuzungumzie juu ya using spiritual wisdom in craftsmanship. Using spiritual wisdom in craftsmanship. Exodus chapter 31 verse 3, the Bible says, I have filled him with the Spirit of God, giving him great wisdom and ability and expertise in all kinds of crafts. Father, Lord Jesus, I say thank you because you are good. I take this opportunity to give thanks to you because of this word. I pray that, Father, you bless each and everyone that is watching and listening to me right now. That, Father, you bless them and cover with the precious blood of Jesus Christ. And I say thank you because this message is going to be of greater impact to their life and me. I say thank you because you are good. In Jesus' name I pray. Amen. Kwa hivyo msikilizaji, leo ningependa tuzungumze juu ya using spiritual wisdom in craftsmanship. Ninapozungumzia juu ya spiritual wisdom, kuna also wisdom. We have just the word wisdom. Then we have the word spiritual wisdom. And this is where the Bible says, he filled with the Spirit of God, giving him great wisdom. In other Bibles, you find it says that he gave him the spirit of wisdom. So, kumaanisha ya kwamba the kind of wisdom. Sasa hapa tungali tu tunaongelea juu ya craftsmanship, lakini sasa tunaangalia how a craftsman can use wisdom, which is the spiritual wisdom, na akaweze kuadvance in his career or in his area of specialization. Because sometimes inakuwa vigumu sana to advance in your area without having what you call the spiritual wisdom. Sometimes you might have wisdom, but could be the wisdom of this world. The wisdom of this world can lead you astray. Remember, even in the book of James talks about the wisdom of the world and the wisdom of God. Kwa hivyo ni vizuri tukaanze kujua kwamba kuna aina ya hekima ambayo ukiwa nayo unaweza kufaulu kulingana na vile unafanya. So the spiritual wisdom ambaye niko nazungumzia juu yake ni kwamba when you are a craftsman or you are a person who is skilled in a certain field, in your area of work, in a work that you are doing, so you need what we call the spiritual wisdom. Spiritual wisdom itaanza kukupa hekima ambayo utaona ya kwamba kwa sababu ni hekima ya kiroho, utakuwa mambo ya Mungu yatakuwa yanakuzungumzia. This is an area whereby you start realizing na kuona ya kwamba you might be in a place of work, but when you are working, there is something unique that you do that others don't do. Kuna vitu ambavyo watu hawawezi kuzungumza ukiwa, because they know who you are and they understand what you are doing. So we call it spiritual wisdom. Spiritual wisdom, it maps you na inakuweka mahali ambapo sometimes watu wakati mambo yameshindikana wanasema fulani akifika hapa tunaona kama hili jambo litaweza kutatuliwa. But all people who are there wanaweza kutatua jambo hilo, but they see that you can do it much better because one, you are a craftsman, but you are using your abilities or your skills in a right way, in a way that you are seeking the spiritual wisdom from God. Kwa hivyo tunapotafuta the spiritual wisdom, already we will have been filled with the Spirit of God. So now we are becoming wise in the Lord. Kwa hivyo you can be wise but you are not wise in the Lord, because remember, watu husema ya kwamba hekima nyingi hutoka kwa wazee. Na kwa hivyo kuwa mzee, wakati mwingine unaweza kuwa mzee, lakini kama huna hekima ile ambayo ni ya Mungu, ni ya ulimwengu tu, waweza, you can mislead people. Sometimes we can say, oh, tunatafuta ushauri kwa wazee. Unapoenda kwa wale wazee unapata ya kwamba they mislead you, wanaweza kukupea mbinu ambazo sio mzuri. So unapata ya kwamba badala ya kupata ushauri wa kiungu utapata ushauri wa kiulimwengu, na alafu ushauri huo unaweza kukuletea madhara kwa sababu hakuna hekima ya Mungu ambayo iliweza kuhusishwa kwa mambo kama hayo. So we can say God himself is the initiator of wisdom in the all craftsmanship. Ya kwamba Mungu mwenyewe aliweza kuhakikisha kwamba kuna hekima katika kila ujuzi ama kila kazi ambayo watu wanafanya ama vitu vyovyote ambavyo watu wanafanya. So God himself is the initiator of wisdom in craftsmanship. So tunaona ya kwamba Mungu amewapa watu hekima. Kwa mfano hapa tunaona ya kwamba Bezalel, Oholiab na wengine wamepewa hekima jinsi vile wanaweza kuendelea na kufanya kazi yao ili Mungu akaweze kuwabariki na akaweze kuwapa ile hekima iliyo mzuri. You know, sometimes when you lack spiritual wisdom, you find that you can be at the place of work, but you are not doing the right thing because you are not praying and seeking God's guidance on how to go about. So ni vizuri wewe ukaanze kujifunza na ukaanze kujiuliza ya kwamba je, ni vipi ambavyo unaweza kufaulu na kuendelea katika njia ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Naam, God himself, we are finding that he initiated what we call craftsmanship. And also now, if God initiated, then we are also supposed to initiate it. Hata sisi pia tunatakana sasa kufanya ile ambayo Mungu ametupa, kwa sababu Mungu ndiye ametupa ujuzi katika maisha yetu, ametupa uwezo, ametupa nguvu, amesababisha sisi tukaweze kukutana pamoja naye na pia tukaweze kusikia kutoka kwake. So it is good and nice that every time or all the times we need to seek the God's guidance in our lives so that God can speak to us, He can minister to us, and He can give us joy in our lives. Kwa sababu once we do that, we find it to be very good. One who is the best craftsman is one who is wise. Mtu yeyote ambaye ana ujuzi anaweza kufanya kazi yake na akaweza kuwa mzuri, awe mtu mwenye hekima. Ukikosa hekima utapata ya kwamba mambo yako hayatakuwa yanaeleweka vizuri na pia hayatakuwa yanaenda kwa njia iliyo njema. Kwa hivyo ni vizuri wakati tunapokaa pamoja, tunapozungumza, tukaanze kujua kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ametupa na Mungu anataka sisi tukaweze kutafuta hekima yake katika maisha yetu. Then wisdom helps one to do the best of his or her knowledge. Katika mambo yote ambayo tunafanya na kila jambo ambalo tunafanya, kwamba tunapopata hekima, Biblia inatuambia kwamba hekima itatupa maarifa na maarifa yale tutaweza kuyatumia katika hekima yetu kwa njia iliyo nzuri. Kwa hivyo ni vizuri tena ni vyema wakati tunapokuja pamoja na tunapozungumza, tujue ya kwamba God wants us to have that wisdom. So in Isaiah chapter 41 verse 7, the Bible says, "So the craftsman encourages the smelter, and he who smoothens metal with his hammer encourages him who beats the anvil, saying of the soldering, it is good, and he fastens it with nails so that it will not totter." Kwa hivyo hapa inamaanisha kwamba ukiwa umesomea kazi ya craftsmanship, for example, wewe ni seremala. Biblia inatuambia kwamba seremala atachukua vitu vyote akusanye pamoja, na akisha kusanya pamoja ataweza kuvitumia ili akaweze kutengeneza kile kitu ambacho anataka. Kwa mfano, pengine anataka kutengeneza meza. Kwa hivyo atakusanya mbao aweke pamoja na vifaa vyote ambavyo vinahitajika. Then from there at the end of it unapata ya kwamba ametengeneza meza. So kwa sababu hiyo meza haijitengenezi yenyewe, inatengenezwa na mtu mwenye ujuzi ambaye amesomea hiyo kazi. Kwa hivyo sisi tunapomjua Mungu na tunapomtumikia Mungu kila wakati lazima tukaweze kujiuliza na tukaweze kuomba ya kwamba Mungu akaweze kutupa hekima na akaweze kutupa maarifa katika mambo yote ambayo tunafanya. Na kwa hivyo tukishafanya hayo yote unapata ya kwamba inaanza kuwa rahisi. So when one is wise at the place of work, or when one is wise in his craftsmanship, the following things happens wakati wewe umekuwa mtu mwenye hekima. Number one is that he is the best in his or her work. In your work is perfect, like what Bezalel did, he proved God's wisdom. Ya kwamba wewe, what happens to a person when he is wise? That when you are wise na you are a craftsman, number one thing is that you become the best in your work. Katika kazi yako, yani wewe unaonekana kuwa mtu ambaye ni mzuri, mtu ambaye unaelewa, and you become perfect like Bezalel did and proved God's wisdom. Unajua hekima huwa inakuwa ya maana sana kwa sababu sometimes you cannot understand until you get to know that you are lacking some wisdom. Na kila wakati huwa tunasema ya kwamba wazimu huwa hajielewi. So wakati unapoambia wazimu ya kwamba wewe ni wazimu, atakwambia mimi sio wazimu, because there's no way wazimu anaweza jijua kuwa yeye ni wazimu. But a neighbor can tell you that wewe ni wazimu. Yaani inamaanisha nini kile ninachosema? Ni kwamba sometimes we lack wisdom but we fail to understand. Because one, you can be somewhere but you don't listen to people, you are just there and you don't understand what somebody is explaining. Na sometimes inakuwa mzuri so that tunaweza elewa hizi vitu. It helps you. Sometimes even just listening gives you an understanding on what is happening. Shida ni kwamba we don't listen. Sasa we are just the ones speaking all through. Na kutokana na hayo tunakosa ule mwelekeo. Pengine hata kuna jambo la muhimu mtu alikuwa nalo, kwa hivyo unakosa kuelewa Kile ambacho mtu alikuwa anakuambia. So sometimes even at your place of work, kuna vitu ambavyo wewe unajua and you know the rules and regulations. So when somebody comes at that place, you don't need first to start giving them those rules. You listen to that person. Uone approach ya huyu mtu, then use the approach of that person now to tell them how the situation looks like at the place where you are working. Because if you don't give such like a situation, you find that wewe utapeana yako na huyu mtu ataenda, lakini is still dissatisfied about what you are giving. Because one, you lacked what we call wisdom. So you lacked to understand how to listen and give, first listen to the views of that person. Yaani wewe unataka wakusikiliza lakini hutaki kusikiliza watu wengine. It's just like I went to one bank, that's Cooperative Bank in Nairobi, Kimathi Street hapo. Nikapata mwanaume mwingine hapo, naongea na yeye ni kama he doesn't want to listen, he's very busy, he's a very funny man. So unamwangalia unaona ni kama ako stressed ama sijui ako na shida. So you find it becomes very difficult to communicate with such a person. And sometimes when you go to place of work, you need to be wise. Unatakana kujua even if you have challenges, even if you have some things affecting you, don't take things that are affecting you to the place of work. Because remember, you are destroying the place of work and you are destroying your own career. But sometimes people don't listen to that. So wakati mtu anakuelezea kitu, you are not listening, you are just busy on your own things. So you find that it becomes very, very much difficult for you to be seen as a person who is doing the right thing. So at the end of the day, we have even some, it makes people to move. Wewe uliajiriwa kazi kufanya in a place. At the end of the day, mtu ana lose a job, ama mtu anakataa kufanya na hiyo kampuni kwa sababu yako wewe, and you are just an individual because you are causing a lot of confusion in the place. So ni vizuri sometimes when we are doing things, we need to ask ourselves, what you are doing, is it going to cost the company you are working with? If you are a craftsmanship, you are a professional, or you are a person employed or working for that company, you need to understand, is it going to make the company lose or gain? And the most important thing for wisdom to be applied is that it must gain. So that's the best thing that we can do. Then number two, when one uses wisdom well, then you can stand before the kings. When we say you stand before the kings, hii inamaanisha kwamba you can stand before your employer. Yani you have a defense and the defense comes itself. Wewe huhitaji mambo mengi because you can only defend yourself through what you have done. If you are a good artist and you have done the best work, then that work will just be seen and will be portrayed on how it is done. So ni vizuri sisi wote tunapokuja pamoja na tunapozungumza kwa sababu ya haya mambo, tukaweze kujua ni jambo lipi ambalo tunafanya katika maisha yetu, ili tuone Mungu anazungumza nini kuhusu maisha yetu, so that God can minister to us. So you can stand before the king, the king can be your employer. Yaani kumaanisha kwamba wewe ukiwa umefanya kazi nzuri, you don't need to talk about it very much, but your employer akikuja anaona tu na anatick, anasema hii kazi ni mzuri. So you can easily overcome anything, and the king or the employer, even your friends can attest and say, ah, fulani tunakuwa na, even your workmates, wale watu ambao mnafanya nao kazi, they know who is the best. Hata mkiwa mahali pa kazi, kuna wale watu ambao ni wasumbufu tu, they are known. So kila mtu anajulikana na tabia yake. So despite the fact you are at the place of work, everyone knows who you are. Na hata ndio maana unaona ya kwamba some people wakimess up at the place of work, unaona wengine wanawatetea, wanasema, oh, huyu mtu anakuanga tu hivi, sasa ukimwachisha anaenda wapi, hata haelewangi vitu anafanya. So you see, you find all those funny, funny stories going on. But the most important thing that we can look at and understand ni kwamba unaanza kuona ya kwamba wewe you can stand before the king, before your friends, before your referees. Referees ni wale watu ambao pengine wanaweza kuulizwa kukuhusu na wanasema, ah, huyo mtu ni mzuri, that's a good person. So ni vyema ukaweza kujua kwamba ushuhuda wako lazima uweke kwa ile njia ambayo inaweza kueleweka na pia Mungu anaweza kukubariki kupitia kwa ushuhuda ambao unaweza kuwa unatoa. So it is good that ushuhuda wako uwe mzuri. So make a good name, so that your good name that you have through the wisdom ambazo uko nazo mahali pako pa kazi, at the end of the day inaenda kusaidia ili ukaweze kupata the right message ambayo Mungu anaenda kuzungumza pamoja nawe. So the number three, when one has the spiritual wisdom, is that he is taught to rectify.
He is taught to rectify the mistakes done at the place of work time to time. Kuna watu ambao hawapendi kuambiwa ya kwamba umefanya makosa na unatakana utengeneze hapa. Wanaposikia vitu kama hivyo wanasema, "Ah, hapana, mimi sioni kama hii ni jambo ni la muhimu ama sijui nini." So there are those people who don't like to be rectified. Hawapendi kurekebishwa. So ni vizuri tukaweza kujua kwamba if you have wisdom, then wisdom will teach you to learn how to rectify yourself, yani kurekebishwa na kukubali marekebisho and taking them positively. Because remember, you can be rectified alafu you take it negatively. So unaanza kuwa ni kama mtu ambaye unahangaika na uelewi kile ambacho unafanya. Kwa hivyo ni vizuri wakati tunapoendelea tukajua ya kwamba Mungu anataka sisi tukaweze kujua kila ambacho anafanya katika maisha yetu, na pia tukaweze kujua kila ambacho anataka sisi tukaweze kutenda katika maisha yetu. Kwa hivyo ni vyema tena ni vizuri ya kwamba we need to rectify the mistakes done at the place of work. Kwa hivyo wakati ukiwa mahali pa kazi, lazima ukaweze kujifunza jinsi ya kuweza kurekebisha yale mambo ambayo yanatokea. Then another thing that we need to know, number 4, is that he is ready to be corrected and positively takes it with the positive mind. So hii ni kama ile rectification. You are ready to rectify. Yani hapo ni wewe mwenyewe unajifunza na unajua ukiona umefanya makosa unaanza, lakini kuna ile makosa ambayo hukujua umefanya, but somebody speaks to you. For example, unaweza kuwa umefanya kitu fulani na alafu unapopeleka hicho kitu mtu anakwambia, "Ah, hii kitu hujatengeneza vizuri, ungefanya hivi, ungefanya hivi." But if you take it negatively and you don't take it seriously, then it affects you. Kwa hivyo ni vizuri wakati tunapoendelea na kuzungumza kuhusu hivi vitu tukaweza kujiuliza kwamba je, ni jambo lipi ambalo linafanyika katika maisha yetu na ni vipi ambavyo tunaweza kufaulu. Kwa hivyo hapa ndipo tunasema ya kwamba you are ready to be corrected and also you take it positively with the positive mind. Kwa hivyo wewe kila wakati unajua unapofanya kazi, you want to improve your work. So the only way you can improve your work is ensuring that you are taking it positively. Wakati mtu anapokuambia rekebisha hapa, hapa kuna makosa, makosa ni haya na haya. Kwa hivyo unaona na unaanza kuona vile unaweza kutengeneza. Then number 5 is that his or her work is always acknowledged by people, community, church, and even other friends. Wewe, when you are a wise person and you are doing good work, watu unaanza kupata ya kwamba watu wanaanza kuona na kudhamini kazi yako. Wanaanza kuzungumzia kuhusu uzuri ama mambo ambayo unafanya. So they start talking about that. It is the same thing unapoangalia Bezalel. Bezalel was not just chosen because he was chosen. No, he had the spiritual wisdom that God had spoken to him. And through that spiritual wisdom, he started gaining that experience. He gained God's favor. So from there tunapata ya kwamba Moses akazungumziwa na Mungu na Moses akamwambia, Musa akamwambia kwamba ewe Bezalel, sasa tunaona kuna kazi hapa unaweza kufanya. Si ati alikuwa anaanza kazi, alikuwa tayari anajua hiyo kazi na alikuwa anaifanya. So it's good that we need to ask ourselves, what is it that God is doing? Exodus chapter 28 verse 3. You should speak to all the skillful persons whom I have endowed with the spirit of wisdom, that they may make Aaron's garment to consecrate him, that he may minister as a priest to me. Hapa tunaona ya kwamba Mungu anazungumza na hapa anasema ya kwamba wakaweze kuzungumza na watu wote wenye ujuzi, all craftsmanship. Na Biblia inasema ya kwamba skillful persons whom I have endowed with the spirit of wisdom. So which means you can be skillful and miss what we call you have not been endowed with the spirit of wisdom. So spiritual wisdom ni ya maana sana because the Bible is telling us that you should speak to all the skillful persons. Kuna watu wengi wana ujuzi, watu wengi wana maarifa, wana uwezo wa kufanya vitu fulani, the abilities and talented people in different fields. But God is speaking here and saying that I have endowed with the spirit of wisdom that they may make Aaron's garments to consecrate him, that he may minister as a priest to me. Kwa hivyo kuna kazi mingi ambayo tunaweza kufanya tukiwa pengine kanisani hata mahali, kwa sababu hapa tunaona wanatafuta watu wenye ujuzi wa kushona na wakaweze kushona nguo nzuri ambazo kuhani Haruni anaweza kutumia.
ili akaweze kufanya kazi ya Mungu. So sometimes God wants us to do many good things. He might want you in the church probably, hata uweza kuwa unajua kushona vitambaa vizuri, unaweza kushona vitambaa vikaweza kutumika kanisani kwa madhabahu, unaweza kufanya kazi yoyote ambayo inaweza kuwa inapendeza watu. And God is saying endowed with spirit of wisdom, yaani mtu ambaye amejazwa na roho wa hekima. Kwa hivyo wewe una roho wa hekima katika maisha yako, na kama huna, then what is affecting you? What is making you lack that spirit of wisdom? Because if you lack the spirit of wisdom, then it becomes difficult to make what God wants you. Because Mungu hataki tu watu wowote waje, mtu yeyote tu aje kanisani, aende mahali popote na afanye kazi. Anataka wewe ukaweze kutumia hekima ya Mungu. When you use the wisdom of God, then you are going to pull people to Christ. Unaenda kuleta watu kwa Kristo because watu watasema, kumbe huyu mtu anamjua Mungu na angalia kazi nzuri ambaye anafanya. So wewe unahitaji kwanza kuomba na kumuuliza Mungu na kujua ni mambo gani ambayo yanafanyika. In Proverbs chapter 22 verse 29, the Bible says, "Do you see a man skilled in his work? He will stand before kings. He will not stand before obscure men." Kwa hivyo hapa tayari tulikuwa tumezungumzia hapa ya kwamba you can stand before the kings when you have wisdom. And that spiritual wisdom inaweza kufanya you stand before. Yaani inamaanisha kwamba wewe ukiwa na hekima, kazi ambayo utafanya utakuwa hapo na itaweza kutetewa kupitia kwa neno la Mungu. Lakini iwapo wewe hujui na uelewi kile ambacho unafanya, it becomes much difficult for you to know and understand what God is doing in your life. Kwa hivyo ni vizuri tena ni vyema that sisi tunapokutana na tunapokusanyika pamoja kama kanisa, tunapokusanyika mahali pa kazi, tukiwa tunafanya kazi zetu ambazo tuko na ujuzi, lazima pia tukaweze kuomba ya kwamba Mungu akaweze kutujaza na roho wa hekima. Na huyu roho wa hekima akaanze kunena pamoja nasi, akaanze kutupa ule mwelekeo wa kuweza kujua jinsi ya kujirekebisha na kufanya kazi iliyo nzuri katika maisha yetu. Once we do all that, then God is going to be happy and God is going to give us a plus in our lives in each and everything that we do. Then number 6 is that they receive favor from God. Kuna kitu kinaitwa kibali ama inaitwa favor. For example, when you have spiritual wisdom, favor comes on you. Kibali kinakuja kwako. Kuna watu ambao unaenda mahali hata unafanya kazi, unaona umefanya kazi nzuri, lakini yani you are ever not appreciated. Hujaiona tu wakikwambia kazi ni nzuri, lakini mpaka unajihukumu, unajiuliza, what makes that I've worked and I've not achieved somebody telling me your work is well done. Sasa unaanza kushindwa, you start asking yourself, you start having a lot of questions. Why you have all those questions is because you fail to understand something, that favor originates from God. Because in Luke chapter 2 verse 52, the Bible says, you first have to receive the favor from God, then favor from men. That Jesus grew in wisdom. When Jesus was growing up, he grew in wisdom, but also he grew in favor with God and all men. So the first thing, unajua kile kitu ambacho watu hutafuta sana, watu wanatafuta favor kutoka kwa watu. Wewe ukienda mahali pa kazi, ukiwa unafanya kazi fulani, so unajipendekeza mbele ya watu so that people can see that you are good craftsmanship. But at the end of the day, because the favor of God is not with you, you find that it reaches somewhere na vitu inaisha. Even sometimes, this one has happened and it happens all over. Tunaona even it happens to politicians. There are some politicians who look for favor from people. They go like use magicians so that they can be favored. At a time you can find, by the way, their magics works for them, but the day of their end, it looks more worse. Yani wanamaliza kwa njia iliyo mbaya because the favor did not come from God, it came from man. So the way you acquire that favor, that favor will be taken away from you. But when you acquire direct from God, when you have what you call the God's favor, then God's favor will take over. And God's favor will give you that spiritual wisdom. And God's favor will be everything in your life. So in James chapter 1 verse 5, the Bible says, if anyone of you lacks wisdom, let him ask God, who gives generously to all without reproach, and it will be given to him. Ati kama kuna mtu ambaye amekosa hekima, na wacha akaulize Mungu akaweze kumpa, kwa sababu Mungu huwa anapeana kwa ukarimu.
Kwa hivyo nataka kukwambia mpendwa, pengine unanisikiliza siku ya leo na una ujumbe ambao unajiuliza ya kwamba je, ni vipi ambavyo nitaweza kufaulu? Ni vipi ambavyo nitaweza kufanya haya mambo yakaweze kukamilika ama yakaweze kwenda kwa njia iliyo nzuri? Leo ningependa kuelezea kwamba Kristo anakuhitaji na ni vizuri ukaweze kuomba ya kwamba Bwana akaweze kukupa hekima, na kutokana na ile hekima wacha ukaweze kupokea kibali kutoka kwa Bwana. Sometimes you might be a very good carpenter, unatengeneza vitu, but you are not seeing people coming and you are not seeing people appreciating you because you might be lacking spiritual wisdom. Spiritual wisdom ikikosekana hapa ndio unaona ya kwamba you might be a good fundi. You might be a good business person. Sometimes tumekuwa tunatembea kwa masoko, unapata mtu anauza vitu, lakini ukiongea na yeye unaona vile anakuongelesha. Although there is a very bad mystery about people saying kuna jamii ambazo naturally sio za biashara na naturally kuna zingine ni za biashara. But we must move from that. It is not that that's natural, it is all about kuna tu watu hawana hekima. So you find that wewe unauza na mtu anakuja anakuambia, nimetaka kununua kitu fulani na pesa ngapi unauza? Wewe unasema pesa yako, naye anasema ya chini sana. Na wewe unaanza kufanya nini? Kumtusi. Na pengine alikuwa tu anakuenjoy na alikuwa anataka kununua hiyo kitu. So alitaka tu kujua the price so that you can square later. So unaharibu biashara kabla biashara haijaanza. So because you don't know the mind of the person you are talking to, anaweza kuwa ni ukweli anataka kununua na there is a way anataka kukuenjoy aone vile unafanya. It looks so bad. One time nilikuwa mahali na kuna mtu alikuwa ananunua viazi. So I think ni kama bei hawakuelewana. Nikaona huyo mama akiwa anasomea huyo mwenye wa kununua, akamwambia sijui nini, hakuna vitu ya bure hapa, sijui nini. Na huyu naye akawa amenyamaza. Na mimi nikamwambia, mama, usisomee customer. Customer kama amesema ameshindwa, unamwambia price haifanyi nini, haifiki. Pengine siku ingine jaribu. You know, that's at least a right language. But now unaanza kugombana. Sasa hatujui kama you are lacking spiritual wisdom, hatujui kama you are going through some challenges and you have carried all challenges to the marketplace. So sometimes in marketplace we need spiritual wisdom. And through that spiritual wisdom we receive the favor of God. And when you receive the favor of God, then you receive the favor of customers. Customers tu unaona wanakuja kwako. You don't need to go and look for magicians ili wakaweze kusaidia, tunaweka mahali ya duka yako ili watu wakaweze kukuja. Because sometimes tuna waste time, tunaenda kutafuta watu, tunatafuta biashara ili watu wakaweze kuja kwa duka letu. Nataka kuelezea kwamba just pray, seek God's wisdom, knowledge and understanding, then God is going to speak to you. Because the Bible says, if any one of you is lacking wisdom, kama kuna mtu yeyote ambaye anakosa hekima, na waacha akaweze kuomba, na Bwana huwa anapeana kwa ukarimu. Kwa hivyo kupitia kwa ukarimu utapokea Roho wa Bwana katika maisha yako. Isaiah chapter 11 verse 2, the Bible says, and the Spirit of the Lord shall rest upon him, the spirit of wisdom and understanding, the spirit of counsel, might, the spirit of the knowledge and fear of the Lord. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba kutokana na haya mambo yote ambayo tunazungumza ni kwamba and the spirit of the Lord shall rest upon him, the spirit of wisdom and understands, the spirit of the counsel and might, the spirit of the knowledge and the fear of the Lord. So kumcha Bwana kunakuwa kunaonekana, na pia hekima ya Bwana inaanza kuonekana katika maisha yetu na katika kila jambo ambalo tunafanya. So it is important wakati tunapoomba Mungu tukaweze kujiuliza na kujua ya kwamba je, ni mambo gani ambayo tunafanya na tunayapitia kwa njia ipi. Kwa hivyo mpendwa, jambo la muhimu ambalo nimekuwa nazungumzia ni kwamba nazungumzia juu ya craftsmanship, na tulianza vizuri naeleza kwamba craftsmanship is all about the skills ambazo tuko nazo. It can be the skills that we can take to a marketplace. And craftsmanship can also be in the church. Unaweza kuwa a preacher, unaweza kuwa a teacher, unaweza kuwa a leader of a cell group, a leader in a certain section of the church. So you need to get God's favor. Na nataka ukaweze kuomba ya kwamba Mungu akaweze kupa kibali na akaweze kusimama pamoja nawe. So kama umenisikiliza and you need God's wisdom, you need God's favor, I want you to start praying and ask God so that God can be part and parcel of your life, because once unaanza kuomba Mungu na unaanza kukaribisha Mungu, Mungu anaanza kutendea katika maisha yako. In Colossians chapter 1 verse 9, the Bible says, "And so from the day we had, we have not ceased to pray for you, asking that you may be filled with the knowledge of his will, all the spiritual wisdom and the understanding." Hapa tunaona ya kwamba sasa Paulo anaambia kanisa la Wakolosai ya kwamba ameweza kuona ya kwamba tangu ile wakati walipokutana hawajakoma kuomba ili ukaweza kupokea ile roho wa maarifa na hekima, ili ukaweza kuendelea katika kazi na kuelewa katika kila jambo ambalo unafanya. So it is the same thing na kuambia kwamba we have not stopped praying for you and you don't need to stop praying even for yourself, ya kwamba you receive the wisdom of God. Sometimes unaweza kuona ya kwamba biashara yako imekuwa inaharibika, kazi yako imekuwa inaharibika, is because you are lacking what you call spiritual wisdom. Enda ukae chini uandike, ujione ya kwamba where did I lack it, rectify. Na kama umesikia watu wakikwambia but you did not take it positively, from today go and take it positively so that you can allow God minister to you and God can be part and parcel of your life. In James chapter 3 verse 13, the Bible says, "Who is wise and understanding among you? By his good conduct let him show his good works in the meekness of the wisdom, in the meekness of the wisdom." Hapa inamaanisha kwamba nani ambaye ni mwenye hekima? Mtu mwenye hekima ni mtu ambaye anaweza kuonyesha kupitia kwa tabia iliyo nzuri. How is your character? Character wise, wewe ni mtu aina gani? So the last thing ambayo tunasema, one with wisdom will always have a good character. So the good character will mold you. The good character will change you. Ile character mzuri ambayo uko nayo inaweza kuleta mafanikio na inaweza kuleta ushindi katika maisha yako. So ni vizuri that people having wisdom must have the good conduct, alafu pia wakaweze kuwa watu ambao huwa humble, watu ambao ni wapole. Usiwe mtu ambaye ni mtu uko na haraka, mtu ambaye hueleweki. So upole ni muhimu sana. Even the Bible reminds us that the meek shall inherit the kingdom of God. Yani heri wenye upole kwa sababu wataurithi ufalme wa Mungu. So tusipokuwa wapole, tusipoelewa, meekness is much important, but sometimes we forget about it. So ni vizuri in our craftsmanship tukaanze kuwa watu wapole, tukaanze kuangalia na kuona ni mambo gani ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu. Wacha tuombe. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, na nasema asante kwa sababu ya neno ambalo nimeweza kunena siku ya leo, neno la umuhimu juu ya kila mmoja ambaye analisikiliza, ukaweze kumbariki, ukaweze kumuinua na ukaweze kumpa hekima na maarifa katika kila jambo ambalo anapitia, kwamba Mfalme likaweze kuwa neno ambalo ni la baraka tena la ushindi katika vitu vyote ambavyo wanafanya. E Mfalme, ukaweze kutubariki, ukaweze kutuinua na ukainue watu wote ambao wanahitaji hekima yako, ya kwamba Mfalme ukaweze kuwapa roho wa hekima na pia ukaweze kuwapa uwezo wa kuweza kunyenyekea na kujua neno lako ili wakaweze kupokea kibali kutoka kwako. Wale wote ambao wamesikiliza neno hili ukaweze kuwabariki na ukaweze kuwainua. Nasema asante, maana unaweza tena unabariki. Katika jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Wacha Mungu awabariki.